Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Niwaambie nsiwaambie. Katika maisha kinachohitajika akili. Kinahitajika? Kinahitajika? Kuna kitu kinaitwa akili ya kuleta matokeo. Sema akili ya kuleta matokeo. Nataka niwaambie kitu kimoja wanangu. Mie mnaniona hapa, sina digrii yoyote, ila akili ya kuleta matokeo unaambii kitu. Akili ya kuleta matokeo uniambii kitu. Ukisema kufanikisha, ukisema kuleta maendeleo, unaambii kitu. Nataka nikutie moyo na wewe. Asikunyanyase mtu kwa digrii yake. Asikunyanyase mtu kwa shahada yake. Kinachotakiwa ni akili ya kuleta maendeleo. Baba Levo ana akili ya kuleta matokeo ya maendeleo. Sio, mnanisikia vizuri? Wote tunajua historia ya ndugu yetu Baba Levo. Na kingine labda niwaambie ukweli kabisa. Licha ya kwamba Baba Levo ni ndugu yangu, familia, mwana Kigoma, lakini kama asingekuwa na nia kuleta maendeleo nisingekuja, nisiwadanganye. Nisingefanyaje? Hata mimi nitawaambia ukweli. Baba Levo kila mkikaa kwa siku akiongea maneno manne, akiongea maneno matatu, la nne Kigoma. Kila dakika Kigoma, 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 Kigoma. Uchungu aliokuwa nao Baba Levo na Kigoma sijawahi kuona. Naambia kwa fact na ukweli kabisa. Yaani Baba Levo anapoizungumzia na kuipigania Kigoma ni kama sijui anazungumzia ni moyo wake. Hivi si unanielewa nikikwambia hivyo? Tunataka sasa tuna huku Kigoma mimi ni nyumbani kwetu, unatakiwa muelewe. Si unanielewa yani? Huku ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo na mimi nataka nyumbani kwetu maendeleo yaongezeke zaidi. Na ili maendeleo yaje yanamtaka mtu mwenye uchungu zaidi. Huyu Baba Levo ana uchungu na Kigoma zaidi. Ndio maana kashapitia matatizo mengi kwa sababu ya Kigoma. Wote tunajua. Ashaenda mpaka jela huyu, uongo kweli? Kwa kuwapigania wana wa Kigoma. Sasa kama unakumbuka kipindi kile alipokuwa tu diwani, aliyafanya yale. Je, leo akiwa mbunge atafanya nini? Si unanielewa? Si unanielewa? Nataka niwaambie kitu kimoja kuhusiana na Baba Levo. Kigoma oye! Baba Levo oye! Baba Levo oye! Baba Levo ni mtu ambaye amewathibitishia watu kitu ambacho hawajakitegemea miaka yote. Wakati anakuja Dar es Salaam anafanya aso zake, watu walikuwa wanamchukulia poa. Mimi nikamwona nikasema huyu mtu ana akili sana. Huyu mtu ni jembe mpambanaji. Akaanza kufanya harakati zake, akaanza kuwapita watu maisha, na watu wengine ambao wajifanya wamezaliwa Dar es Salaam, watu wengine wajifanya wao ndio wana maelimu, watu wengine wajifanya wao ndio wana uwezo. Aliwapita sasa hivi. Nyote sasa hivi mnaona mgorofa wake anaojenga kule Dar es Salaam. Uongo kweli? Na ile gorofa msije mkasema baadaye tikajenga kwa sababu ya ubunge. Ah, mnaona gorofa yake anao kama hatajapata ubunge. Tuelewane hapo. Huyo Baba Levo naambieni kwa fact. Balozi zake, yani zile balozi tu yaweza kuwa balozi. Ana balozi zisizopungua 6. Na katika kila balozi amekula ile ndogo milioni 5. Ina maana katika balozi 6 ana milioni 30 kwa mwezi. Katika balozi zake tu. Anatangaza Wasafi Beti, si wanatangaza nini? Si wanatangaza nini? Ana matangazo kibao.
Wasafi Beti, Mandasi Store,
yes.
Silent Ocean, Magic Builders, White Skim Wallput.
yes. yes.
Vitu ni tele. CCM oye!
Sasa nitawaambia ukweli. Kwa nini nimesema hilo? Nataka mjue kwamba Baba Levo hajakuja kugombania ubunge eti kutaka kupiga watu hela au kuleta njaa. Hapana. Huyu hana njaa. Naambieni kabisa hana njaa. Wasitake kubadilisha matokeo kusema oh, kaja huyu hajakuja kutafuta ubunge kwa maslahi binafsi, kaja kutafuta ubunge kwa kuwapigania wana Kigoma na uchungu na Kigoma.
CCM oye!
Mimi nataka hili.
Ifahamike, watu wajue, wasipindishe pindishe maneno. Na ndio maana nikasema kwenye kufunga nitakuja mwenyewe niyazungumze haya.
Mzee wangu
Kigoma oye! CCM oye! Baba Levo oye! Baba Levo ana uchungu na Kigoma. Na mimi nilimwambia kitu kimoja Baba Levo, ukienda Kigoma kwenye chochote ambacho utasema mimi nisaidie, niko radhi nitoe hata cha uvunguni nitasaidia.
CCM oye!
Kwa sababu huku mimi nyumbani kwetu. Baba Levo historia yake na yangu hatupishani sana. Mimi akati naanza muziki watu wamenidharau sana ujue. Uongo kweli? Sana. Lakini leo katika nchi hii mimi ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki. Uongo kweli? Napokuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye muziki, maanake Kigoma ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki. Hii chata ya Kigoma, nembo ya Kigoma imetokea Kigoma, inapoongoza kwenye muziki, maanake Kigoma ndo inaongoza kwenye muziki. Uongo kweli? Wakati naanza akaongea sana, oh huyo eti sio hajasomea muziki, sio nini, nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya muziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya muziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweka ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka kuna tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile nilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu. Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wakati anaanza shughuli zake watu walikuwa wanamdharau. Hawakujua huyu ana akili kiasi gani. Hawakujua ni jembe kiasi gani. Ndugu yangu mimi nakujua, njoo nakujua akili yako kubwa kiasi gani. Jamani, Baba Levo ana uchungu na Kigoma. Baba Levo ndio mtu tunataka tumpigie kura kwa sababu ataleta matokeo Kigoma. Na Baba Levo kwa kuanza mifano iliyokuwa hai.
Baba.
Kigoma we.
Kigoma we.
Kigoma we.
Tusikilizane kwanza, tusikilizane. Tusikilizane kwa pamoja kwa sababu nje ya Diamond Platnumz kuwa mwanamuziki mkubwa, mzee wangu, moja kati ya ombi ambalo nilileta kwako, moja kati ya ombi ambalo nilileta kwako, wakati wa kampeni zangu niliahidi soko litakalojengwa Kipampa, na litaitwa Wasafi Night Market.
ndio sawa, Sawa.
Sasa mzee, umma ndo huu.
ndio
Wengine walisema Baba Levo anaongopa Diamond hawezi kuweka hela.
Ndio.
Naomba uambie ndugu yangu tunaanzaje? Ni unanitoaje mzee wangu?
Okay. Kigoma oye! Baba Levo oye! CCM oye! Rais Samia oye! Baba Levo, tangia mwanzo nimekuambia ulipo wewe mimi nipo. Naanza na kuweka milioni 100 itatosha?
Yeah, inatosha mzee.
Nianze na milioni 100.
Nipe milioni 100.
Milioni 100 nikiweka fresh ya kwanza.
Yuko wapi diwani wa Kipampa? Diwani huyu hapo wakati mwenye soko lake. Wasafi Night Market. Wasafi Night Market.
Mheshimiwa diwani. Baba Levo kaniambia nimelipokea, na kwa kuanza Baba Levo namwahidi milioni 100 kuanzia kujengwa ili Wasafi.
Ianze kujengwa, yes.
Na mimi sema kitu kimoja.
Yeah.
Kabla hata kuja, naongea na Baba Levo, nimwambia Baba Levo, kabla sijafika naambia nataka tuanze na rasha rasha gani huko ili watu wasione wanakuongea bla bla. Hatuna bla bla si. Nikamwambia, akasema tukianza mwanzo mtu si akaona kama tunakutoa rushwa, hapa nyumbani kwetu. Nikamwambia kama soko tutaleta hela soko hapa nyumbani kwetu. Hapa nyumbani sisi watoto wa Kigoma. Baba, Kigogo hivi.
Watu wa Kipampa, Wasafi Night Market tumepata milioni 100 kutoka kwa Diamond Platnumz. Hela ya kuanzia. Simba, Simba.
Simba, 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 Simba.
Kigoma. Mimi nataka niseme kitu kimoja Kigoma. Oya we. Usiongeongee. Oya Wasafi Maketi. Ukija Kigoma ako Baba Levo, kama unampenda kweli, akitaka miradi, na usiongeongee, usipeleke maua, usiahidi sana. Ukikutana na watu hata kama wako mbele, hebu zitoe mfukoni, wapatie. Ngoja.
Mzee Lukuga wewe. Kigoma! Ndugu yangu Diamond Platnumz, Kigoma tusikilizane. Naomba nguvu kwenye mic kidogo. Naomba nguvu kwenye mic. Naomba nguvu kwenye mic. Yes, yes, yes. Yes. CCM oye! Sasa mimi kila siku nawaambieni, mimi ndiyo komesha. Ngoja nitoke, ngoja nitoke mimi sihusiki na hizo hela.
Ruhusiwa kwenda 500,000. Kurusha ruhusiwa, lakini nitampata mmoja. Uko nyumbani.
Huko nyumbani. Sasa mimi sihusiki na hizo hela. Nipe mali. Sihusiki nazo. Diamond, Diamond. Diamond, Diamond. CCM oye!
Oya we. Usiongeongee. Usilete maneno. Usiongeongee. Kama unawapenda kweli, kama unakubali sana, kama hawa ndugu zako.
Ndugu yangu Diamond na jukwaa itaanguka.